Hatimaye tunasonga mbele na sehemu ya 18 mkali unaweza kumuita Mozi Baba Entertainment. Jamaa anapatikana pale Katoro Geita. Ni muuzaji wa movie zote kali kutoka Full Respect Family za madiji wakali kutoka Tiziko bei jumla na rejareja. Ni Mozi Baba Entertainment. Anapatikana pale karibu na ile mahakama ya Katoro. Ni pale Geita. Unajipatia single movie season mpya mpya Korea, Kichina, Kizungu, Kihindi, Kijapani, Filipino. Lakini huduma mpya mpya zinapatikana siku ya Jumanne na Jumatano. Kupata movie mpya, single movie mpya pamoja na maendelezo. Unamsaka mkali unaweza kumuita Mozi Baba Entertainment Studio wa pale Katoro Geita. Hebu cheki shughuli kabla ya kuweza kusonga mbele na sehemu ya 18 na The King Kankili mzigoni kama kawaida kutoka Full Respect Family. Woda. Twende sawa. Yes. Hapo sasa. Nini unacheza kungoja? Msake Mozi Baba Entertainment kupata vigongo vikali, single movie na season mpya mpya kila siku. Hizo ndo namba za kuweza kumpigia kuepuka matapeli. Okay. Ni shida. Hello. Hii hapa 18 Final Life. Tunazidi kusonga kama sio kukimbiza. Na sasa ni 18 ikiwa tunaelekea ukingoni kabisa kumalizia mashine hii. Hii hapa ndio itakuwa ni CD ya mwisho wiki itakaweza kutoka, yani mwisho wa Final Life. Tunafahamu kabisa kwamba ni mwisho wa maisha, ndio maana Final Life, mwisho wa maisha. Yes, sasa tusonge mbele katika sehemu ya 18 tukiwa tumebakiwa na vipande kama viwili kumalizia mwisho kabisa. Na The King ni Full Respect Family, habari ya mjini. Sasa baada ya binti kuweza kutoa maelezo mengi sana kwa Rio kuhusiana na Minjun jinsi alivyo na vile anavyokuwa karibu na Minjun, bado anakuwa akiweza kumwaza Rio. Yeye alimwambia fuata moyo wako, lakini apigiwa simu na kuweza kuambia kwamba sioni ameshaweza kurudi. Binti alisema ni jambo zuri, kama ameweza kurudi basi ni jambo la kuweza kushukuru. Mtaalamu alifika kituoni.
シオンは？
Vipi sioni anaendeleaje? Nafikiri kuna kitu kiko tofauti juu yake. Hayupo sawa kabisa, yupo huko ndani. Rio alihitaji kuweza kuona naye. Hichi ndio chumba cha usalama kwa upande wake. Hii ndio safe kwake, sababu anawindwa popote pale alipo. Watu wana shida na ubongo, lakini ni lazima kufa, wajali na maisha yake. Siri ilikopo ndani ya ubongo wake haitakiwi kuchunguzwa na mtu yote.
が飛ぶんだ。
Anasema kama kumbukumbu yangu imeweza kujichanganya, sielewi
僕は誰だ。
mimi ni nani.
カナと会ってたんだろ？
Umekutana Kana, si ndio? Akatuliza akili kama anaweza akakumbuka chochote. Aliuliza Kana. Kumbukumbu ilimrudia. Inakuja na kupotea na kwa ikimtesa sana, anapata maumivu makali.
そうだ。
Anasema uko sahihi, nilikutana Kana.
でも僕が知っていたカナじゃなかった。
Lakini sio Kana naweza kumfahamu.
僕が好きだって言って
Hata alipoweza kusema kwamba bado ananipenda mimi pia,
悲しそうな顔して。
Uso wake ulikuwa umejawa na huzuni mkubwa sana. Hii kumbukumbu inamuumiza mno. Inakuwa ni ngumu kujitambua, anaona vitu vya ajabu, hofu. Hapo hawezi kutuliza akili yake.
어디지?
Kwa nini tuko hapa?
너는
We ni nani? Ala. Ndipo akakumbuka siku ya kwanza anatua Japani. Mtu gani aliyeweza kumpokea? Ni polisi wanaweza kumuita Rio.
료?
Rio? Kwa leo na matatizo. Rio alichoka. Jamaa anastahili kuweza kusaidiwa, sio kwamba ana act, anaumia sana. Hali ya mama inazidi kuweza kuwa mbaya, mzee anamshauri twende hospitali, mama anakataa, anambia hapana.
金なら息子に出す。
Kama issue ni pesa, tutamwambia mwanao aweze kulipa. Mama anakataa kwamba haiwezekani. Unataka kuweza kupata matibabu. Alisimama akiwa anaendelea kuweza kudemadema hivyo hivyo. Hali ishakuwa ni mbaya mno. Fanya mchezo na kensa.
自由に生きてきたんだ。
Anasema nahitaji kuweza kuishi huru. Anaongea mwenyewe. Nahitaji kuweza kuishi huru.
生きていくんだよ。
Lakini bado naendelea kuweza kufanya hivi tu. Nachukia juu ya yote eti.
もう
Nachukia yote yaliyoweza kujitokeza. Haya yote yanaweza kujitokeza pia nachukia.
なんで
Kwa nini? Kwa nini?
なんで。
Mzee akashangaa. Lakini ghafla wakati anakoa ni anakoa damu. Huwezi amini, hali ya mama ishakuwa ni mbaya. Atapika damu. I say, I say. Damu inatoka kama bomba la maji. Mzee anaita, hey! Mama Charlie. Pale pale kitu alichoweza kukitaja cha mwisho ni kuita jina la mtoto wake tu basi. Rio. Kwisha. Baadhi ya mambo mengi akiwa anajaribu kuweza kuyakumbuka mama wakati roho inamtoka. Jina la mwisho aliweza kuita ni Rio. Rio yuko zake hapo ametulia, mawazo kibao, kichwa kinamuuma. Haelewi ni jinsi gani kuweza kumsaidia Sion. Kwa nini si yeye wanamuinda sana mtu huyu? Lakini sisi sababu tushaweza kuifahamu. Kuna siri ambayo anataka kuweza kuficha kwa sababu ana information kamili. Haya mambo yote, uchunguzi wote uliweza kufanyika, ubongo ambao ulishaweza kuibiwa wa marehemu ambaye alikuwa ni genius. Kumbe ubongo wake pia uliweza kuchomolewa kisirisiri. Issue ina maana kwamba kama itaweza kutapakaa, itaweza kuwa ni tatizo, sababu haina tofauti na mtu ambaye anahitaji kuweza kufanya biashara za organ za binadamu kuzifanyia biashara. Ndio maana ubongo ukaweza kuibiwa.
では、
Mzee, nafikiri matibabu yako tayari, inabidi uweze kujiangalia mwenyewe binafsi. Asante, asante sana. Nikana.
お大事に。
Ubaki salama na upone mapema. Asante. Ndivyo dokta anavyotakiwa kuweza kuwa mzuri kwa wagonjwa. Hata kama mgonjwa anakaribia kukata moto, mpe matumaini, mpe maneno ya matumaini, atapona. Ghafla, vipi bado uko kazini? Matsuga?
らいました。患者さ
Dokta aliweza kupokea, ana furaha sana. Amesema wewe umekuwa ni mtu aina yake, umekuwa vizuri sana kwa wagonjwa. Anaambia hapana, usinipe sifa zote. Sasa ndani hatua gani itakayeweza kufuata? Mzee alikuja kwamba dokta anachoweza kuhitajika kwanza yeye mwenyewe kujicontrol na kujua jinsi gani kuweza kuhandle, jinsi gani ya kuweza kupata experience ya kuweza kumwendo mgonjwa wake. Hivyo ndivyo inavyoweza kutakiwa. Lakini kinachonishangaza, habari nilizoweza kuzipata kwa dokta, inasemekana ni kuhusiana na issue za kuhitaji kusomea sayansi ya ubongo.
ん。とな。
Inabidi uweze kusoma kwa ugumu ili kuanza kufanya operations za ubongo. Ni jambo zuri, siwezi kukataa, huyu ni babake.
出て。
Na mambo yote ya Minjuni inabidi uweze kuyaacha aende. Kumbe mzee ajui kwamba Minjuni bado anaishi. Sasa anataka binti yake aweze kumsahau Minjuni. Nini shida? Binti hakutaka kuzungumza sana. Asada wakati yuko hapa, kuna mtu ambaye alipanga kuweza kukutana naye. Huyu mtu kuna siri kubwa sana ambayo aliweza kuitambua.
Alifika kwa wakati kwa sababu ya kuweza kukutana na Asada. Juu ya upelelezi wa kesi ya Sion, kwa nini Sion anawindwa?
アインシュタインの脳移植だがな。
Anasema ukizingatia kuhusiana na seli ya ubongo wa Einstein, sio CIA tu anaweza kufuatilia hii project, bali ni serikali nzima ya US, serikali nzima ya Marekani.
してるのは CIA アメリカぐるみってことか。そういうことだ。
Kwa hiyo issue iko chini ya serikali ya state, anaambia ndio maana yake.
にかかる。
Mpango wao ni kujaribu kuweza kutoa ubongo wa Sion. Kutoa ubongo wa Sion, anaambia ndio maana yake. Shabaha yake ni ubongo tu na wala sio kitu kingine.
そんなことになったら。
Sasa kuweza kutoa ubongo wa mtu nafikiri ataweza kuwa salama? Hawajali kuhusiana kuweza kuishi kwake au kutokuweza kuishi.
シオンの命を。
Kumbe ndio sababu wanamtumikia Sioni namna hii.
シオンという男の命
Hatuwezi guarantee kuishi kwa Sioni au
しろ。時間の問題だろう。
hayo ni matatizo yanawezekana kuweza kutokea kwa wakati kabla ya kifo. Yaani wakati anamalizia vile anapigwa chuma kichwa na wao pale pale. Alomshuta ijulikani ni nani. Asada naye anakoswa na chuma. Yeyote anayefuatilia ukweli wa Sion ni marehemu. Kuna mtu mwingine tena na maski hapa. Asada anachomoka kuja kuweza kucheki mtu huyo kapitia wapi ya kuona, lakini mtu aliweza kumpa ile siri tayari naye pia anauawa pale pale.